Imefikia takriban miaka 5, miaka 5 ya ubora, miaka 5 ya kukua, miaka 5 ya elimu kuboreka, miaka 5 ya miundo mbinu na teknolojia kuimarika, miaka 5 ya kuweza kutetea haki za wanamvita na Wakenya kwa jumla, nje na ndani ya bunge. Yalipokuja majukumu niliyokabidhiwa, yakaja na mitihani mbalimbali. Tuliweza kufuzu mitihani haya kwa mapenzi na kuungwa mkono na watu wa Mvita na Wakenya kwa jumla. Nashukuru kwa unyenyekevu. Ahadi yangu kwenu nyinyi ni kuwa tutaendelea kuwa pamoja. Nawashukuru kwa kunipa nafasi ya kuwatumikia na nawasihi tuendelee na safari yetu ya uboreshaji wa Mvita yetu. Tuache ubaguzi wa dini, rangi, tabaka na ukabila, hususan tunapowadia tarehe ya kura. Tuungane pamoja tarehe 8 Agosti mwaka 2017 tukiendelea na safari ya uboreshaji mwema wa Mvita. Na bado